Wote tunakubaliana kwamba life is too short. Maisha ni mafupi sana. Yes it is. Kwa hiyo kwa kuwa maisha ni mafupi, tafadhali ndugu yangu, tafadhali jitahidi sana uishi ukiyafurahia. Yaani kuna mtu tangu anaamka mpaka anakwenda kulala, yani yeye analalamika tu, mkono kwenye shavu, yani yeye analalamika tu, maisha ni mabaya. Yani analalamika. Kweli analala hivyo, hata anaota na ndoto mbaya tena. Mchana noma, hajala, anakimbizwa huku na usiku tena, na usiku tena unakimbizwa kwenye mandoto tena, baada usiku ulale upumzike. Usiku tena unaota ndoto za wanyama hata hajawahi kuwaona, wanamkimbiza kwenye mapango hata hajawahi kufika. Kimbiza kwenye maji, kimbiza mpaka asubuhi anaamka anatoka majasho. Akiamka tena maisha ni magumu, ni mabaya. Yani utakuwa unayafupisha zaidi maisha yako. Kwa hiyo tukubaliane maisha ni mafupi. Unachotakiwa kufanya ni kuyafurahia maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukawa mtihani mkubwa sana. Esden, acha bana, nitafurahiaje maisha yangu na mimi kila nikiangalia hamna cha kunifurahisha hapa. Kila mtu kwenye haya maisha lipo jambo ambalo amewahi kufanya likafanikiwa. Lipo. Yaani siamini eti sisi kuna mtu hapa eti yani tangu azaliwe hajawahi kukamilisha jambo lolote likafanikiwa. Hajawahi kuwa na even a small achievement au accomplishment yoyote ambayo amewahi kufanya kwenye maisha yake. Kipo tu kitu fulani ambacho kitakupa faraja. Kiangalie hicho, afu weka nguvu yako hapo kwamba wow, japo sina hela ya kufanya sijui nini, lakini tumeweza kutengeneza ka ofisi ya kadogo, na sisi tuna kasehemu ketu ambako tunakuja, hatusumbuliwi na mtu yoyote, tunafanya shughuli zetu, hatuambii bana mnatupigia kelele tokeni hapa si nini. Yani hii tu inafaa kutupa sisi furaha, kutupa nguvu ya kufanya zaidi, labda siku moja sisi tutazipata hizo ofisi kubwa zaidi. Okay, huna kitu chochote cha kuonesha? Labda una watoto au una mtoto wako. Unajua kuna watu wangapi wanaishi hawana watoto? Huyo tunaweza kusema da, japo mimi maskini lakini I have kids. Wow. Huenda hawa watoto Mwenyezi Mungu amewapangia, labda ndio watakuja kubadilisha historia za hii familia au ukoo. Huenda. Nasikia SDN anasema tuambie wasome vitabu, nitajitahidi. Vitabu vinauzwa 1500, 2000 vya watoto, 5000. Tawanunulia vitabu wasome hawa wanangu, huenda watakuja kubadilisha. You see, always kuwa na positive hope, yani kuwa na tumaini fulani ambalo ni positive chanya sana kwenye moyo wako, kwenye akili yako. Be positive. Yani usiwe tu kwamba saa tujanywa chai sijui itakuwaje.